Ndani ya Airtel sisi tuko asilimia 50. Kwa hiyo unapoisaidia, unapofanya biashara na Airtel, faida inayopatikana una uhakika kwamba ulichokilipa, lakini ndani yake 50 kinarudi kwako. Kwa hiyo tunafikiri katika muundo huo inatusaidia, lakini ndio kampuni pekee ambako wana operate na serikali ni mbia. Sasa tunafikiri unapokuwa na ubia wa serikali lazima tu demonstrate kwamba, kwa sababu wengi wanakuwaga wakati mwingine wanaogopa kuwa ubia na serikali, na hii inakuwa ni njia moja ya kuwa motivate watu, lakini pia na sisi serikali kwamba unapokuwa kwenye ubia wako ukiusupport, usupport 100% kwa sababu ndani yake unapata na wewe kilicho chako. Lakini niseme kati ya yeye na sisi wote tumekubali kwamba kile ambacho management watakileta na bodi zao. Hapa tuna wenyeviti wawili wa Airtel na mwenyekiti wa Airtel Money, tuna regional group CEO na regional CEO na country CEO. Watakacho kichakata na kukileta, sisi kama wanahisa tutakiunga mkono katika uwekezaji huo, iwe ni kwa kutumia faida tunayoipata ndani ya Airtel Money na Airtel GSM kuzibakisha hizo faida, au iwe kwa mikopo, au iwe kwa kuweka mtaji, manake kwa hela zetu wenyewe tutafanya. Kwa hiyo wako katika nafasi nzuri sana sasa hivi kwa sababu tumecommit kuwasaidia, tumecommit kufanya uwekezaji na tunataka Airtel ibaki kuwa kampuni namba moja katika ukuaji wetu Tanzania, na sisi wa Tanzania tuitumie kama ni kampuni yetu wenyewe. Kwa kweli ni kampuni yetu wenyewe, zote zinatuhusu kwa sababu zinalipa kodi, lakini hii wanalipa kodi na ni wanahisa sisi kama Watanzania.